Umesema timu zote zimefanya performance mbaya kuelekea katika hiyo michezo, maanake hamna mtu ambaye amecheza mchezo wake halisi, kwa maana wachezaji wengi viwango vyao havijakuridhisha. Nataka nifahamu kwenye mchezo tarehe 16 unatarajia kuona timu hizi zikiwa kwenye viwango vyao sasa halisi?
Nami natumaini kwamba tarehe 16 timu zitaonyesha uhalisia wa mechi, hata kama hawajapata uzoefu, muunganiko mzuri, lakini patakuwa na upinzani wa hali ya juu.
Ndio.
Natumaini itakuwa hivyo.
Mzee Kamwe ni mtu mkweli sana. Juzi ulifurahia performance bora ya Mbosso ukatoa comment. Leo umemtazama Zuchu. Watu wanalinganisha huko mtandaoni. Wewe sasa sema tu kabisa nani ambaye ameua? Maana umeangalia yote mawili mzee.
Tamasha, kila mtu anaandaa tamasha lake, na sidhani kama tumeweka matamasha kwa ajili ya mashindano. Kila mtu anaandaa tamasha lake, lakini ukiangalia performance ya matamasha bado Yanga wanaendelea kukopi.
Ha?
Bado Yanga wanaendelea kukopi. Wanajaribu kubadilisha vitu vidogo vidogo tu. Kwa mfano kama
Wamekopi labda kwa asilimia ngapi? Ukitoa kwa asilimia 100, asilimia ngapi wamekopi kwenu?
Wamekopi 60.
60.
60 wamekopi.
Nyingi sana hizo, maana 40 ndio.
40 ndio ya kwao.
Kwa uchache vitu gani viwili ambavyo wamekopi moja kwa moja unafikiri?
Wamejaribu kuzima taa za uwanjani, lakini wakabadilisha mwenendo wa uwanja ulivyotakiwa uwe. Wamejaribu kuonyesha kwamba sisi tuliwasha taa usiku, wamewasha taa mchana. Wamejaribu kuona kwamba kuna kitu wamekizima. Wamejaribu kukwepa kuingiza mazombi kama wanavyodai, lakini wameingiza magrupu yale yale ya watu kama tulivyoingiza sisi. Yaani tofauti, wameingiza magrupu waliovaa nguo za dukani na sisi tumeingiza magrupu yaliyochorwa unga. Hapo wamekopi na kupesti, wamebadilisha kitu kidogo. Uimbaji wa Zuchu. Zuchu hajafurahisha wapenzi kama mnavyofikiria. Zuchu amekuja kujifurahisha yeye. Wewe uko kwenye tamasha la kuwasherehesha wapenzi wa timu, unaendaje kujisherehesha na nyimbo zako za mapenzi?